Nini kilikupelekea au kilikuvutia au kilikuhamasisha kuwa mwanasanaa au kufanya sanaa, Bwana Rama Wise?
Kilichonivutia ama kunihamasisha kuwa mwanasanaa au kufanya sanaa, nafikiri ni sanaa yenyewe.
Sure.
Sanaa, tuseme sanaa kama sanaa ni chombo ambacho kinatumika mara nyingi na kina nguvu ya kufikisha taarifa ama ujumbe kwa haraka sana. Na sio kwa sasa tu, tangu zama za miaka ya nyuma huko. Kwa hiyo mi nafikiri sanaa yenyewe ndio ilinivutia mpaka kufanya sanaa, lakini sio hivyo tu, ni kitu ambacho kiko ndani yangu, kwa sababu kuna muda nilikuwa nimejikita na vitu vingine vingine tofauti, lakini kila nikibahatika kukaa nikasikiliza au nikasikia nyimbo kuhusu wasanii wengine, nilijikuta nakuwa napata mwamko tu. Huyu anafanya hivi, mbona wewe unaweza kufanya na unaweza ukafanya pengine hata ikawa zaidi ya hivi wanavyofanya wengine. Nikajikuta napenda na mimi naanza kufanya, nafanya, naona mambo yanaenda na watu wanasema wanakubali. Na kitu ambacho kilinipa nguvu au moyo wa kufanya hii kitu ni baadhi ya watu kuwa wananisikiliza, afu wakinisikiliza wanasema huyu sio wewe, wewe huwezi ukafanya hivi. Nikiuliza sababu nini, wananiambia hichi unachokifanya hakiendani hata na wewe, inaonekana labda kuna sehemu unaenda watu wanafanya, unadonoa, unakuja unatupea huku. Nikaona kama mimi mwenyewe nafanya hivi afu watu wanasema hivi mimi sistahili, sasa acha mimi nifanye ili niwathibitishie kwamba kweli mimi ndio nafanya na nina uwezo wa kufanya hivyo.
Alright, umeamua kufanya na uwezo unao, hebu tueleze sasa sanaa yako ina mchango gani yani kwenye jamii kiujumla?
Sanaa yangu nafikiri ina mchango mkubwa sana, kwa sababu kwanza mimi sanaa yangu nimejikita na swala la kutoa elimu zaidi. Yaani burudani utaipata, lakini ndani ya burudani elimu imetawala. Ndio maana hata katika kufanya kwangu huwa nazingatia sana kitu wanaita content, maudhui. Nakaa hivi na hivi, na ni kitu ambacho naona kinastahili kuwepo, kwa sababu watu wengi au jamii kubwa saizi imejikita huko kwenye upande wa sanaa, upande wa burudani. Kwa hiyo na mimi nikaona kwa nini nisifanye hichi kitu kupitia njia hii au eneo hili ili ambako watu wanapenda, wakati wanapata wanachopenda, wanapatia na elimu huko huko. Kwa hiyo nahisi sanaa yangu au mziki wangu huu una mchango mkubwa sana kwa sababu ya engo ambayo nimejikita katika sanaa yenyewe kwa ujumla.
Okay. Haya, kutokana na mchango wako huo, tueleze una kazi ngapi mpaka sasa, yani kwa maana ya albums, tapes kama zipo hivyo.
Okay. Mpaka sasa nina albamu ambayo ilishatoka moja, inakwenda kwa jina la Mimi ni Huyu. Ndio albamu yangu ya kwanza nilitoa mwaka 2022. Na nafikiri ndio sababu ya albamu yangu hiyo kuitwa Mimi ni Huyu ni hicho hicho. Nilikuwa nikifanya huko watu wanaona kama sio mimi niliyefanya au sistahili. Nikataka kuonyesha kwamba anayefanya yule ni mimi, mnayemsikia ni mimi na mimi ndio huyu. Kwa hiyo nikaamua kujikita huko nikafanya, nikatoa albamu yangu ya kwanza hiyo ina nyimbo takriban 16. Mwaka 2022. Baada ya hapo nikajikita kwenye baadhi ya miradi ya kundi kama mwanakundi la Art ni Sisi. Tukajikita, kuna baadhi ya singles tumetoa humu nyingi nyingi, lakini pia tuna tape yetu ambayo bado mpaka saizi haijatoka, ila iko katika hatua za mwisho ambayo nimeshiriki. Lakini pia kuna album nyingine ambayo iko tayari nimefanya mimi na Bwana Sela Ninja ambayo ishakamilika pia, tumehusika album ya pamoja. Lakini ukiachana na hiyo pia kuna album nyingine kutoka Ras nimefanya na nimeshiriki katika huo mradi vilivyo kwa asilimia zote kama inavyohitajika, nafikiri ni hivyo. Lakini pia kuna album yangu nyingine ya pili, mimi kama mimi, ambayo pia ipo kwenye hatua za mwisho mwisho kukamilika. Nafikiri itakapokuwa tayari kabisa taarifa zitatoka na zitawafikia.
Okay, Bwana Rama Wise, wewe ni memba wa Art ni Sisi, sio?
Ndio.
Lakini pia Ras, hebu tueleze Hii Art ni Sisi ni nini? Ilianza lini na inafanya nini? Lakini pia ina uhusiano gani na hii kitu inaitwa Ras?
Okay, kwanza nashukuru kwa swali hilo. Art ni Sisi ni kundi ambalo limeunganishwa na memba watatu ambao ndo wanasimama badala ya hizi herufi tatu. A ikiwa Amphoteric, R ikiwa mimi mwenyewe Rama Wise, na T ni Trial Version. Hili kundi tuliliform mwaka 2021, lakini kabla ya hapo mimi na Trial Version nafikiri tumekutana tangu mwaka 2017 tukiwa Morogoro, tumeshirikiana katika sanaa hii na utamaduni mpaka ilipofika hapo mwaka 2021 tulipokutana na Bwana Amphoteric, mawazo yetu yakawa mamoja, mlengo wetu ukawa ule ule, tukaamua kufomu hii, ndio ikapatikana Art ni Sisi. Lakini vile vile hatukuwa wabinafsi, tukaona kwa nini sisi tu wakati kuna watu wengine wametuzunguka. Maana ukiniacha mimi kuna watu ambao nafahamiana nao wanafanya sanaa wengi nyuma yangu, Amphoteric hivyo hivyo, pia Trial Version. Tukaona isiishie hivyo, ndio maana tumeigawa katika makundi mawili. Kuna Art ni Sisi ambao ni sisi watatu tumesimama, lakini kuna Art na Sisi. Art na Sisi pia ile art ya kule inasimama kama art ya sanaa vile vile, na sisi sasa ni wale wote ambao pia wapo pembeni yetu, ukitutoa sisi wanajihusisha na sanaa na tunahusika nao na wapo katika cycle yetu, ndio tukajiunga nao pia tunafanya nao kazi nyingine nyingine na nyingine. Lakini kupitia sasa Art na Sisi huko huko tena ndio ikapatikana Ras, kwa sababu baina ya wale watu ambao tuko nao tumekaa tena mimi Amphoteric na mwenzetu kutoka huko Art na Sisi ambaye tumekutana naye ni Bwana Sera Ninja, tukafomu hiyo kitu, tukajikita, tukakaa, ndio tukatengeneza hiyo tape ambayo inakwenda kwa jina la Ras the Love Tape. Nafikiri ni hivyo.
Bwana Rama Wise, hebu tueleze unaionaje sanaa, yani ilipoanzia mpaka hapa tulipo sasa, yani tofauti gani, advantages, disadvantages, vitu kaa hizo.
Tofauti lazima ziwepo kwa sababu kitu chochote kile ambacho huwa kinaanza lazima kiendelee, kisipoendelea kitakufa. Kwa hiyo tofauti lazima ziwepo. Tangu sanaa imeanza kwa hapa kwetu mpaka sasa hivi naona mabadiliko yapo. Kuanzia kwenye uandaaji wa mziki, kurekodi, quality, ugumu na urahisi. Kwa sababu zamani tulikuwa tunasikia wakati sisi hata hatujaanza kufanya ni wasikilizaji tunawasikiliza kaka zetu, dada zetu waliotangulia. Swala la kurekodi lilikuwa na changamoto sana na ilikuwa ni kipengele. Unakuta mtu anakuambia anafuatilia wimbo mwaka mzima, miezi 6, miezi 3, studio kuna foleni, studio zilikuwa chache. Namna ya ufanyaji wa mziki na kuhusu swala la kurekodi, walipokuwa wanarekodi pia vifaa. Ukiachana tu na hapo kuna swala la usambazaji. Kipindi kile nakumbuka walikuwa kuna swala la distribution lilikuwa nalo lina changamoto, tulikuwa tunasikia msambazaji ni mmoja tu. Kwa hiyo pale mnaweza mkawa wasanii 10 mna miradi yenu, lakini unakuta nidhamu ya usambazaji ni ya msanii mmoja. 9 mko foleni pale. Mnasubiria mpaka huyo mmoja amalize, amalizane na huko ndo waje wengine wengine. Lakini kwa sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi kwanza studio ni nyingi. Kurekodi sio changamoto tena kama vile. Wasanii ni wengi. Upande wa media naye radio na TVs ni nyingi. Zipo mpaka za online hizi. Ukiachana na hapo kwenye swala la distribution pia kuna masocial media kibao huko. Sehemu ni mtu tu mwenyewe sasa anaamua mimi nafanya mziki wangu utapita hapa, nitapeleka huku, nitafanya hivi, nitasambaza kupitia hivi na kote zitafika. Na kuwafikia watu imekuwa ni rahisi tofauti na zamani. Zamani unataka kusikiliza Bongo Flava unavizia kipindi kwenye redio. Yaani muda ambao redio inataka ipige wewe ndio inabidi sasa ujiseti. Hata kama ulikuwa busy ustopishe kila kitu chako. Lakini kwa sasa hivi ni rahisi. Mtu anaweza akawa na interview yake, wewe ukaendelea na kazi zako.
Kwa muda wako nayo ukaenda ukafungua ukakuta vitu vipo mitandaoni huko. Mbali na hivyo saizi radio zipo mpaka kwenye simu, tofauti na zamani. Zamani hata radio ilikuwa changamoto. Huku kwenye mishemishe zako mpaka urudi nyumbani usikilize kwenye redio, uangalie kwenye TV. Lakini sasa hivi mtu ana interview na simu yako unampata kwa wakati, haina mambo ya kusubiri subiri.
Alright. Hebu tupe nini matazamio au dira yani ya jinsi tunavyoiona sanaa kama ambavyo tuna visualize nchi labda kwenye miaka 50 inayokuja. How do you see the art?
No.
Kiujumla, ikiwa ni wewe specifically au kundi lako au familia yako, sanaa unaiona wapi?
Mi naona tunakoelekea ni kuzuri, lakini uzuri pia utategemea na wewe mwenyewe au na sisi wenyewe, kwa sababu mambo ni mengi saizi na huu utandawazi sasa tusipoangalia pia unatutandia visivyo, kwa sababu sasa hivi mambo ni mengi. Kwanza baada ya ufanyaji au ukamilishaji wa hii kazi ya sanaa kuwa ni rahisi, pia kuna mambo mengine mengi yametokea humu humu. Kuna wengine wako hawakustahili, kwa sababu saizi hakuna michakato ya kusema labda kuna michujo ya kuwapata watu kama zamani. Wakati kaka zetu wanaanza, kulikuwa kuna matamasha kibao ili kupata wasanii wazuri, kupata lebo nzuri, lazima kuna matamasha yanawekwa pale, mchujo unafanyika, wale wazuri wanachukuliwa, wale waliobaki nao wanajifua. Sasa hivi mtu anaweza tu naye akaamka, na mimi nataka niimbe, access ya kufika studio anayo, akafika akarekodi, akaenda. Sasa hiyo kama ngoma mbovu zitakuwa nyingi pia huko mbele kuanguka kutakuwepo. Kama zitakuwa nzuri pia